Huu ni utaratibu mzuri wa mtoa huduma kuona ana haja ya kusikiliza wadau wake. Wengine tungekimbizana tu, bora liende, mwaka wa serikali unaisha, tunaanza mwingine. Lakini kupata feedback ya wadau ni muhimu katika kuboresha utoaji huduma kwa faida ya wananchi wetu. Sisi wote ni mashahidi serikali ya awamu ya sita ilivyoweka kipaumbele kwenye sekta ya afya. Kipindi hichi na miaka michache kidogo ya nyuma tumeona uboreshaji mkubwa kwenye sekta ya afya. Hospitali zimeota kama uyoga, ajira sekta ya afya zimekuwa kubwa. Jikite pia katika kuhakikisha mianya ya upotevu wa mapato yetu kwenye vituo vya afya tunaiziba vizuri ili tuongeze liquidity yetu kwenye sekta hii ya afya na kutatua na kuendelea kuboresha hatua kwa hatua.
Kikao chetu kimefunguliwa rasmi na mgeni rasmi, na lengo la kikao hili ni moja tu, kuhakikisha kwamba MSD inapata nafasi ya kukaa na wateja wake kwa ajili ya kujadiliana masuala mbalimbali. Kwa hiyo tuko na wateja wetu, na hivi ni vikao vya kawaida kwa MSD ambapo kila mwaka lazima tupate nafasi ya kukaa na wateja, tuangalie tulikwama wapi na kuna changamoto gani pande zote mbili, kwa ajili ya kushirikiana kwa pamoja kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa la kikao, na tunatumaini kwamba baada ya kikao hiki tutakuwa na maazimio ya namna ya kutatua changamoto, ambapo pande zote mbili, sisi MSD na wateja, tutaenda kuzifanyia kazi kwa ajili ya kuboresha upatikanaji wa bidhaa za afya kwenye mikoa yetu ya Nyanda za Juu Kusini.
Tuna imani maazimio yatakayotoka hapa baada ya siku ya leo kwenye kikao hichi cha leo yatatusaidia kutujenga zaidi, na ili tuweze kutoa huduma bora zaidi na isiwe bora huduma, na nyinyi wateja wetu muweze kupata kile mnachostahili kukipata kwa wakati bila usumbufu, na hata kama ikitokea baadhi ya vifaa tiba, dawa, vitendanishi ambavyo vitakuwa havijapatikana kwa kipindi hicho, basi tutaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha vinapatikana kwa wakati bila usumbufu au kwa kuchelewa. Kwa hiyo hii forum ni nzuri sana na tuna mategemeo mazuri ya baada ya hapa tutakuwa tunaboresha kazi zetu.
Tunajua kuna sera ya taifa ya kuchangia huduma kwa wananchi, kutoa fedha kwa papo kwa papo au kwa kutumia mfuko wa afya wa NHIF au mfuko wa afya ngazi ya jamii unaitwa ICHF. Sasa kwa kutumia yale mapato ambayo tunayapata, yale ambayo wananchi wanachangia papo kwa papo au NHIF au ICHF, halmashauri ya mji Tunduma imeonekana imekuwa kinara kutumia zile fedha kuisaidia kununulia dawa, vitendanishi na vifaa tiba ili kusaidia ule mzigo ambao serikali inaubeba kwa zile fedha za ruzuku. Lakini pia halmashauri ya mji Tunduma imeonekana katika vituo vyake vyote pia hakuna kwa sasa kinachodaiwa na MSD. Lakini pia tumepata tuzo kwa sababu tuna kawaida ya uagizaji wa dawa kila baada ya miezi miwili, miezi mitatu. Sasa kuna kuagiza kwa wakati, yani kusubmiti yale maagizo yetu kwa wakati. Halmashauri ya mji wa Tunduma pia imeonekana katika kuagiza kule ambako tumewekewa na MSD, halmashauri ya mji wa Tunduma imeonekana inawasilisha zile maagizo yake kwa wakati. Kwa hiyo pia tumepata tuzo.